Tumsifu Yesu Kristo. Msikilizaji wetu mpendwa wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, mshirika wetu Radio Mbiu sauti ya Faraja Kagera. Karibu katika kipindi cha Katekisimu Katoliki Shirikishi. Leo tukiungana naye Padre Leonard Maliva ambaye ni paroko wa parokia ya Isimani na mkurugenzi wa utume wa walei jimbo Katoliki Iringa, ndiye ambaye ataendelea kutushirikisha juu ya Ekaristi Takatifu kuelekea kongamano la Ekaristi Takatifu kitaifa ambalo litafanyika jimbo kuu la Dar es Salaam. Karibu sana msikilizaji, uungane pamoja nasi ili tupate kujifunza sote kwa pamoja na tujiandae kwa ajili ya ushiriki mzuri wa kongamano la Ekaristi Takatifu. Jina langu ni Agata Kisimba, na unaweza ukashiriki pamoja nasi kwa kutuandikia ujumbe mfupi wa maneno kupitia nambari ya simu 0734 06 9967 au kupiga simu moja kwa moja utakaporuhusu laini zetu kupitia 022 277 1734 na 0742 700 300. Waweza pia kushiriki kwa kutuandikia maoni yako katika ukurasa wetu wa Facebook Radio Maria Tanzania. Padri, pasi shaka unanisikia kwa uzuri. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Habari.
Njema kabisa baba, hongera kwa utume hapo jimbo Katoliki Iringa.
Asante.
Karibu kwa sala kisha kuendelea na mafundisho.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Roho Mkuu mfariji mwema, mwenye kila kitu chema, uje kutuangazia na imara kututia.
Amina.
Tuyasikie mafundisho, tuyashike mpaka mwisho. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Karibu sana mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, katika kipindi chetu pendwa cha Katekisimu Katoliki Shirikishi. Na sasa tunaendelea kuhamasishana na kukumbushana kwamba Kanisa Katoliki nchini Tanzania linatualika sote kushiriki katika kongamano la Ekaristi Takatifu ambalo ni la tano la kitaifa, na mwaka huu litafanyikia katika jimbo kuu la Dar es Salaam kuanzia tarehe 11 mwezi wa 9 hadi tarehe 16 mwezi wa 9. Na hivi basi imeona imekuwa vema tujikumbushe na tuhamasishane juu ya mafundisho kuhusu Ekaristi Takatifu, ambayo tunajua kwamba Ekaristi Takatifu ndio uwepo halisi na endelevu wa Bwana wetu Yesu Kristo kati yetu, kama alivyosema, mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Lakini pia kanisa linatufundisha waziwazi kwamba Ekaristi Takatifu ndiyo chemchemu ya maisha yetu ya Kikristo, ndiyo kiini cha maisha yetu ya Kikristo na ndiyo hatima ya maisha yetu ya Kikristo. Kwa hivi kanisa na Ekaristi Takatifu vinaenda sambamba. Huwezi kulitenganisha kanisa na Ekaristi Takatifu, wala huwezi kuitenganisha Ekaristi Takatifu na kanisa, tukitambua kwamba Ekaristi Takatifu ni moja kati ya sakramenti saba, lakini sakramenti hii ya Ekaristi Takatifu ina uzito wa pekee kama ndio chemchemu, kiini na hatima ya Ukristo wetu. Tunajua kwamba Ukristo wetu tunauanza, tunaingia kwenye Ukristo kwa sakramenti ya ubatizo, ndio sakramenti ufunguo. Lakini kimsingi tunabatizwa ili tuweze kuwa na uhalali wa kushiriki Ekaristi Takatifu. Lakini katika ubatizo, maisha yetu ya ubatizo, kwamba ubatizo hautuondolewi binadamu wetu, tunabaki kwamba bado ni binadamu wenye mapungufu, wenye udhaifu, na hivyo dhambi ipo, na basi wakati mwingine tunaanguka katika dhambi. Lakini Yesu alituwekea sakramenti ya upatanisho au kitubio ili tuweze kuungama dhambi zetu, tukaondolewa zetu na tukapewa neema. Basi hapo sakramenti hiyo nayo ni sakramenti ambayo tunaipokea ili tuweze kuwa safi, tukitakaswa tuweze kushiriki Ekaristi Takatifu. Lakini pia tuna sakramenti ambayo inatukumbusha juu ya hali yetu ya ubatizo, kwamba tulipobatizwa tulimpokea Roho Mtakatifu. Kwa hivyo yatupasa tuimarike katika imani na hivyo tuweze kuyaishi mapaji saba ya Roho Mtakatifu. Hiyo sakramenti ya kipaimara inatuimarisha katika imara, inatupatia uimara kwa kuweza kuishuhudia imani yetu, na hivyo imani yetu ambayo inajionyesha waziwazi katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Hivyo hata kipaimara ni sakramenti inayoelekea Ekaristi Takatifu. Lakini pia sisi binadamu bado tunaishi katika mazingira ambayo tunaweza kuugua, kuna maradhi mbalimbali. Kwa hiyo kuna sakramenti ya mpako wa wagonjwa, na hiyo basi tunapokuwa dhaifu katika mwili na hata katika roho, sakramenti ya mpako wa wagonjwa inatuimarisha kiroho, kimwili, ili tupone tuweze kushiriki Ekaristi Takatifu. Sakramenti ya daraja takatifu ya upadre iliwekwa mahususi kwa ajili ya wale ambao wataendeleza kutuongoza katika adhimisho hilo la Ekaristi Takatifu. Kwa hivyo padre, upadre wake unajieleza katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Ni huduma ambayo inaendelea. Padre na Ekaristi Takatifu huwezi kuwatenganisha. Padre Ekaristi ndio mhudumu rasmi wa Ekaristi Takatifu. Na kuna sakramenti ya ndoa, kwamba watu wawili waliopendana, mtu mume na mtu mke, wanaingia katika makubaliano hayo halali, wanafunga ndoa takatifu, wanahalalisha mapendo yao, yanapewa baraka, na hivi waweze kuishi katika hali ya neema kama familia na washiriki Ekaristi Takatifu kwa mastahili. Hivyo basi unaona kwamba Ekaristi Takatifu ni sakramenti ambayo inahusika na inahusishwa na sakramenti zote sita. Tunasema kwamba sakramenti zote sita zinaanzia kwenye Ekaristi Takatifu na zinapata umaana wake katika Ekaristi Takatifu na zinafikia pia hatima yake katika Ekaristi Takatifu. Ndio maana tunasema Ukristo wetu una chemchemi yake ni katika Ekaristi Takatifu, kiini chake ni katika Ekaristi Takatifu na hatima yake au umaana wake katika Ekaristi Takatifu. Hivyo huwezi kumtenganisha Mkristo na Ekaristi Takatifu, huwezi kulitenganisha kanisa na Ekaristi Takatifu, huwezi kulitenganisha sakramenti nyingine na Ekaristi Takatifu. Basi tunaposema kwamba tunashiriki kongamano la Ekaristi Takatifu, tunataka kukumbushwa na kufundishwa zaidi juu ya Ekaristi Takatifu, lakini kuishuhudia Ekaristi Takatifu hadharani, ikiwa ni kielezo kwamba kile ambacho tunakiishi kila siku tunaweza sasa kukishuhudia hata hadharani na hata kwa wengine. Hivyo basi ni tukio kubwa ambalo halifanyiki kila mwaka, linafanyika kila baada ya muda maalum. Basi tulitumie vizuri kuweza kuienzi Ekaristi Takatifu kama Kristo mwenyewe alivyotukumbusha na kutuagiza kwamba fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Katika kipindi chetu cha kilichopita tuliona ni vema tutumie zaidi neno la Mungu katika kujifunza Ekaristi Takatifu na kukumbushana, kwa sababu tukumbuke kwamba Ekaristi Takatifu ni utimilifu wa neno la Mungu. Yaani neno la Mungu na Ekaristi Takatifu vinaenda pamoja. Neno la Mungu likibaki peke yake linakuwa halijakamilika. Linakamilika pale ambapo neno wa Mungu anafanyika mwili, anakaa kwetu. Ndio maana hata Yesu mwenyewe alisema, mimi sikuja kwa ajili ya kutangua kile ambacho ni neno la kale, yaani sheria na manabii, bali nimekuja kukamilisha. Na Yesu Kristo ndio neno la Mungu ambaye anafanyika mwili, anakaa kwetu, anaendelea kukaa kwetu katika hali halisi na katika hali ya kudumu, ya kuendelea. Hivyo basi Ekaristi Takatifu na neno la Mungu vinaenda sambamba kabisa, na ndio maana hapa tukaona kwamba hatuwezi kuielewa Ekaristi Takatifu bila neno la Mungu. Hata katika misa takatifu kawaida tunaadhimisha kwanza liturujia ya neno la Mungu, halafu tunaadhimisha liturujia ya Ekaristi Takatifu. Na ndivyo Yesu alivyofanya katika Injili ya Yohane. Tunaona sura 6 ambayo ndio tunaitafakari. Aliwafundisha watu, aliona wametawanyika kama kondoo wasio na mchungaji, akawafundisha neno la Mungu, alafu baadaye akawalisha chakula. Na maneno aliyoyatumia katika kuwalisha yanaonyesha kwamba ni muujiza wa Ekaristi. Alisema hapa, Yohane anatuandikia, basi Yesu akatwaa ile mikate akashukuru, akawagawia walioketi. Ni maneno ya Ekaristi Takatifu ambayo katika karamu ya mwisho tunasikia kwamba alichukua mkate akaubariki, akaumega, akawagawia. Kwa hiyo hata katika muujiza huu, kabla kabisa ya adhimisho lile, kama tunavyosoma Injili ya Mathayo, Luka na Marko, alifanya tendo hilo. Kumbe katika Injili ya Yohane tendo hilo la kuchukua mkate, kumega na kugawia linaonekana tu katika sura hii ambayo yeye Yesu anaeleza vizuri sana juu ya Ekaristi Takatifu. Yesu hatumii neno Ekaristi Takatifu katika Injili, katika mafundisho yake, lakini anatumia mkate uliobarikiwa na uliomegwa na kuugawa. Ni mkate ambao unatokana na kile ambacho ni kazi ya wanadamu, katika kile ambacho ni ukarimu wa wanadamu. Hivyo basi, kama tulivyosema, hawa wamefanya ukarimu baada ya kuwa wamesikiliza neno la Mungu. Lakini Yesu pia hata katika tendo zima la Pasaka alipokutana na wale wafuasi wa Emau waliokuwa wamekata tamaa, wanarudi kwamba walichokitarajia hakikuonekana, Basi Yesu alipowatokea aliwafundisha neno la Mungu kuanzia manabii mpaka wakati wake yeye mwenyewe. Alafu kisha walipoonyesha na wao ukarimu wao, wakamkaribisha nyumbani, wakampa chakula, alichukua mkate aliubariki, akaumega na akawapa, na wakatambua kwamba ni Yesu. Basi akatoweka kati yao, wakabaki tu na ule mkate, maana wakabaki na Ekaristi Takatifu. Yesu aliyezoea kumuona katika umbo la kibinadamu hakuonekana tena, akabaki katika umbo la mkate huo. Hivyo basi tunaona kwamba daima neno la Mungu linatangulia, halafu ndio inafuata Ekaristi Takatifu, kwa sababu Ekaristi Takatifu ni utimilifu wa neno la Mungu. Neno la Mungu likibaki tu peke yake, hata kama tunaliishi, tusipokula, Yesu anasema usipokula mwili wangu na kuinywa damu yangu, wewe huwezi kukaa ndani yangu na mimi siwezi kukaa ndani yako. Kwa lile neno la Mungu tulilolisikia na tunalolitafakari na tunaloliishi lazima litupeleke kwenye kuula mwili wa Yesu na kuinywa damu yake. Hivyo basi Mkristo haitoshi tu kwake kulijua neno la Mungu kwa kulisoma na kulitafakari, lazima ashiriki Ekaristi Takatifu. Kwa hivyo Ekaristi Takatifu haikwepeki, na pale ambapo kuna neno tu la Mungu, hata lingesomwa vizuri namna gani na kutafakariwa vizuri namna gani, lisipogeuzwa kuwa Ekaristi Takatifu, basi hapo hakuna kanisa lililokamilika. Ukamilifu wa kanisa kama katika maana halisi ya kanisa, lazima kuwe na neno la Mungu na Ekaristi Takatifu, lazima viende pamoja. Hivyo Ekaristi Takatifu ina nafasi ya pekee kabisa na ya lazima katika maisha ya Kikristo, haikwepeki. Muujiza ambao tulisoma na kujaribu kuona maana yake hasa, tumeona kwamba kilichompelekea Yesu kufanya ule muujiza wa Kiekaristi, kwanza kitu cha msingi kabisa kwamba aliwafundisha watu neno la Mungu. Aliwafundisha kwa sababu aliona ni kama kondoo sio na mchungaji, akawafundisha mambo mengi juu ya neno la Mungu. Na aliguswa Yesu ukarimu wa watu wa kumpa muda wa kumsikiliza, na hilo ndilo Mungu analolitaka. Kwanza tumsikilize Mungu. Tukimsikiliza Mungu sasa tutajijua na tutamjua Mungu wetu. Halafu baada ya kuwa wameisikiliza neno la Mungu, ndio wakawa wakarimu tena kwa kutoa mikate ile mitano na samaki wawili. Hawakuficha, hawakuwa wachoyo, walitoa kile kidogo katika umati mkubwa, na Yesu akakifanyia muujiza huo kwa Kiekaristi Takatifu. Na ndio tunaloliona tendo katika misa. Kila tunapoadhimisha misa, padre anapoandaa adhimisho la Ekaristi Takatifu, anapochukua mkate na kuchukua divai, maneno yale yanatangaza ukarimu wa Mungu na wanadamu, kwamba Ekaristi Takatifu, baada ya kuwa tumesikiliza neno la Mungu, Ekaristi sasa inaadhimishwa kwa ushirika kati ya Mungu na mwanadamu, neno la Mungu na kile ambacho mwanadamu amekitoa kama dhabihu. Ndio maana padre anasema utukuzwe Bwana Mungu wa ulimwengu, maana kwa ukarimu wako tumepokea mkate huu tunaokutolea. Mkate huu ni mazao ya nchi na kazi ya mikono ya wanadamu. Kwa hiyo hapo ni maneno yanayoonyesha kuna ukarimu wa Mungu katika uumbaji. Mungu ameumba, ametuumba sisi, kaumba ardhi tunayoifanyia kazi. Na sisi pia katika kufanya kazi na kupata kipato chetu tunajitambua kwamba bila Mungu tusingepata hiki kipato. Tunamtolea Mungu, ndio inaitwa dhabihu, ndio huo mkate tunaokutolea ambao ni mazao ya nchi na kazi ya mikono ya wanadamu. Kwa hivi Ekaristi Takatifu ni ushirika kwa kweli kati ya Mungu na mwanadamu, ni ukarimu wa Mungu unaokutana na ukarimu wa mwanadamu, inatokea Ekaristi Takatifu. Lakini huu ukarimu unaanzia kwenye kusikiliza. Mwanadamu lazima asikilize juu ya neno la Mungu, Mungu anamwambia nini ili aweze kujitambua. Sasa hawa watu tuliposoma huo muujiza kipindi kilichopita, tuliona kwamba hatimaye wamemtambua Yesu kwamba ni nabii. Maana kwamba tunasema kwamba wakasema hakika huyu ni nabii ajaye ulimwenguni. Maana yake wamekubali mafundisho yake, kwa sababu kazi ya nabii sio kutabiri. Kazi ya nabii ni kufundisha, kuwakumbusha watu juu ya agano la Sinai. Tukumbuke kwamba agano la Sinai ndio uti wa mgongo wa agano lote la kale, ambalo ni agano la taifa la Mungu, kati ya Mungu na taifa lile la Mungu, ambapo Mungu alisema mkizitia amri zangu nyinyi mtakuwa watu wangu na mimi nitakuwa Mungu wenu. Kwa hiyo unaona agano la Sinai kimsingi ni matayarisho ya Ekaristi Takatifu, kwa sababu katika Ekaristi Takatifu Yesu anasema aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, huyo hukaa ndani yangu na mimi hukaa ndani yake. Ni maneno ya agano jipya na la milele.
Damu ya Kristo itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wote kwa maondoleo ya dhambi. Na katika agano lile la Sinai ndipo pale ambapo watu walipewa amri za Mungu na wakizivunja wanatenda dhambi. Sasa Yesu hapa anasema damu itakayomwagika kwa ajili ya maondoleo ya dhambi. Lakini maneno yale ya agano la kale, ya agano la Sinai, yanayosema mimi nitakuwa Mungu wenu na nyinyi mtakuwa watu wangu kama mtazitii amri zangu, ni maneno ambayo dhana yake inabaki ile ile katika Ekaristi, kwamba aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, huyo hukaa ndani yangu na mimi hukaa ndani yake, ana uzima wa milele. Hakuna tofauti na kusema mtakuwa watu wangu na mimi nitakuwa Mungu wenu. Ukisoma Agano la Kale, kitabu cha Kutoka sura ya 19 na sura ya 20 vinaeleza hilo agano. Sasa agano alilofanya Yesu, agano jipya, na linaitwa la milele, kwamba katika agano la kale Yesu alifanya hilo agano na watu wa taifa tu wakawa taifa lake. Kumbe katika agano jipya na la milele Yesu anafanya na watu wote, ni agano kwa ajili ya watu wote, na ni taifa jipya la Mungu, kwamba linaingiza sasa watu wote duniani, sio tu wana wa Israeli, watu wote, na kwamba ni la milele kwa sababu halitatokea agano lingine tena. Hilo ndio limefika hapo, ndio mwisho, hakuna agano jingine tena. Yesu hafanyi tena agano jipya, Mungu hafanyi tena agano jipya zaidi ya hili lililopo sasa. Ndio maana anasema agano jipya na la milele. Kwa hivi sisi tusisubiri agano lingine, ndio hilo linatuhusu sisi na sisi tunahusika nalo, hakuna lingine la kusubiri. Tunachosubiri tu sisi ni ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alisema, je, nitakapokuja nitaikuta hiyo imani? Maana yake atatukuta, je, tuko katika kuishi hilo neno la Mungu na kuiadhimisha Ekaristi Takatifu? Sasa leo tuone jinsi ambavyo muujiza ule aliofanya Yesu ulivyowagusa watu na kumtambua Yesu kwamba ni nabii yule ajaye ulimwenguni. Maana yake amekuja kuwafundisha, kuwakumbusha na kuwaelekeza. Ndio kazi ya nabii, na hata kuwakemea pale wanapokosea. Sasa tusome Injili hiyo ya Yohane sura ile ile ya 6, lakini sasa aya ya 15 hadi aya ya 40, ili tuweze kuona matokeo sasa ya ule muujiza wa Ekaristi Takatifu ambayo tulidokeza jana kwamba yaliwapeleka watu katika kishawishi kikubwa, na hata Yesu mwenyewe akaingia katika kishawishi kikubwa. Sasa tusome tujifunze hapo. Injili ya Yohane sura ya 6 aya 15 hadi aya ya 40. Kisha Yesu hali akitambua ya kuwa walitaka kuja kumshika ili wamfanye mfalme, akajitenga akaenda tena mlimani peke yake. Hata ilipokuwa jioni, wanafunzi wake wakateremka baharini, wakapanda chomboni, wakaanza kuivuka bahari kwenda Kapernaumu. Nako kumekuwa giza, wala Yesu hajawafikia. Na bahari ikaanza kuchafuka kwa kuvuma upepo mkuu. Basi wakavuta makasia kadiri ya maili 3-4, wakamuona Yesu anakwenda juu ya bahari na kukikaribia chombo. Wakaogopa. Naye akawaambia, ni mimi, msiogope. Basi wakataka kumpokea chomboni, na mara hiyo chombo kikaifikilia nchi waliokuwa wakiiendea. Siku ya pili yake mkutano waliosimama ng'ambo ya bahari waliona ya kuwa hakuna mashua nyingine huko ila moja, tena ya kuwa Yesu hakuingia katika mashua ile pamoja na wanafunzi wake, bali wanafunzi walikwenda peke yao. Lakini zikaja mashua nyingine kutoka Tiberia mpaka karibu na mahali pale walipokula mikate wakati Bwana aliposhukuru. Basi mkutano alipoona ya kuwa Yesu hayuko huko wala wanafunzi wake, waliingia mashuani wenyewe wakaenda Kapernaumu wakimtafuta Yesu. Hata walipomuona ng'ambo ya bahari, walimwambia, Rabi, wewe umekuja lini hapa? Yesu akajibu akasema, amini na amini amini nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Basi wakamwambia, tufanyaje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mwaminini yeye aliyetumwa na yeye. Wakamwambia, Unafanya ishara gani basi ili tuione tukakuamini? Unatenda kazi gani? Baba zetu waliila mana jangwani, kama vile ilivyoandikwa, aliwapa chakula cha mbinguni ili wale. Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni. Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Basi wakamwambia, Bwana, siku zote utupe chakula hiki. Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Lakini naliwaambia ya kwamba mmeniona wala hamwamini. Wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Hilo ni neno la Mungu tulilosoma kutoka Injili ya Yohane sura ya 6 aya ya 15 hadi aya ya 40. Sasa hapa tunaona mwendelezo au matokeo ya muujiza aliyofanya Yesu wa kuwalisha chakula watu. Tulifanya hesabu jana ya mang'amuzi kwamba walikuwa watu 15,000. Sasa kama matokeo la kwanza ni ile kwamba pamoja na kwamba watu wameshiba, waliona Yesu kwamba ni nabii, wakasema huyu ndiye nabii ajaye ulimwenguni. Sasa kitendo cha wao kumuona Yesu kwamba ni nabii ni kitendo sahihi na ni haki kabisa, na kweli Yesu ni nabii na ni zaidi ya nabii. Yesu alitambua kwamba wamemjua kwamba ni nabii, lakini walitaka kumpotosha Yesu. Ndio kishawishi cha kwanza kwa watu ni kupotosha utume wa Yesu, kutaka sasa kumfanya Yesu awe mfalme, manake awe yule ambaye sasa atawalisha daima. Manake mfalme kazi yake ni kuwalinda watu wake, kuhakikishia usalama wao wa chakula na amani. Ni yeye wanayemtazama. Sasa akiwa mfalme Yesu, manake sasa hawa watakuwa na uhakika wa chakula tena ambacho hawakukifanyia kazi. Aliwalisha chakula. Sasa kutoka kwenye ukarimu wao walioonyesha kusikiliza vizuri neno la Mungu, ukarimu wao wa kutoa kidogo walichonacho na Yesu akawapa kikubwa zaidi. Sasa wameingia kishawishi ambacho si kizuri. Pamoja na kwamba wamekuwa na imani na Yesu kwamba ni nabii, lakini wameingia katika kishawishi ambacho kitapotosha kazi ya Yesu, utume wa Yesu. Na Yesu sasa analiona hilo. Kwa kawaida Yesu sasa kama nabii, manake kama mtu kweli, maana Yesu ni mtu kweli na ni Mungu kweli. Sasa kama mtu kweli, Yesu anashawishika pia. Tukumbuke kwamba kushawishika sio dhambi, ila kutenda dhambi, yani kutekeleza kishawishi ndio dhambi. Kama Yesu angetekeleza hicho kishawishi na kukubali kuwa mfalme, angekuwa ametenda dhambi, kwa sababu angekuwa hajayafanya mapenzi ya Mungu Baba aliyemtuma. Ndio maana hapo mwisho amesema kwamba mimi nilipelekwa, nilitumwa ili niyafanye mapenzi ya Mungu Baba, sio kufanya mapenzi ya watu, yani sio kufanya nia ya watu. Mapenzi ni nia, kwamba Yesu alikuja duniani ili kutekeleza nia, lengo la Mungu, sio lengo la watu, sio lengo la wanadamu. Hapo Yesu alishinda kishawishi, na hapa tunaambiwa alijitenga, alienda faragani. Injili hii haielezi kwamba faragani alienda kufanya nini, lakini injili nyingine zote, Mathayo, Luka, Marko, wanasema alienda faragani kusali. Na injili ya Luka mara nyingi inapotaja faraga na inaunganisha na tendo la kusali. Kwa hiyo Yohana hakusema kusali, lakini ni wazi kwamba Yesu alienda kusali ili akishinde kishawishi, apate nguvu, kwa sababu sala ndio nguvu ya kushinda kishawishi. Na shetani anaogopa sana sala, anamuogopa mtu anayesali.
Kawaida mtu ambaye hasali ni rahisi sana kutekwa na shetani, kushawishiwa na shetani, alafu kutekeleza hicho kishawishi. Kumbe Yesu sasa anaenda faragani ili ajikumbushe, atafakari juu ya utume wake na asali kusudi amshinde shetani, ambaye sasa huyu shetani ameingia katika nafsi za watu. Tukumbuke kwamba katika jaribio la kwanza hilo ambalo Yesu alikutana na shetani, akajaribiwa mara tatu pale jangwani anapojiandaa kwa ajili ya kuingia kwenye utume wake. Shetani aliposhindwa, mwinjili Luka anasema shetani alimwacha Yesu kwa muda, aliondoka kwa muda. Sasa hapa katika muujiza huu shetani amerudi tena, aliondoka tu kwa muda, amerudi kwamba amfanye Yesu kwa mfalme. Kwa hiyo apotoshe utume wa Yesu. Na Yesu alibaki imara kwa sababu alienda faragani, alitafuta faraga apate nafasi ya kuongea na Mungu, kuwasiliana na Mungu Baba yake, yani kusali. Tunaona sasa jinsi ambavyo sala zina nguvu. Lakini Yesu kama kawaida yake anatumia kila tukio kufundisha. Hata katika kishawishi hicho alitumia kufundisha, hata katika uwepo wa shetani katika nafsi za wale watu alitumia fursa hiyo kuwafundisha. Hivyo alionyesha kwamba yeye ni mcha Mungu, manake ni Mungu, tuseme ni neno zuri zaidi, ni Mungu. Mitume wake pia walienda upande wa pili kama alivyowaelekeza, na wakakutana na changamoto baharini, lakini Yesu hakuwa pamoja nao, na wakaingiwa na hofu kwa sababu Yesu hayupo pamoja nao. Na Yesu baadaye walimuona anatembea baharini. Huu ni muujiza mkubwa. Hapa katika muujiza wa kwanza wa Yesu, tuseme katika sura hii ya 6, anapofanya muujiza wa kulisha watu wengi namna hii, mikate na samaki, ni muujiza mkubwa ambao manabii, hata nabii Elia aliwalisha watu wachache, walikuwa 100. Kumbe Yesu amelisha watu wengi zaidi, watu zaidi ya 15,000 tulisema. Lakini hapa muujiza mwingine mkubwa zaidi ni Yesu kutembea baharini. Tukumbuke hata Musa alifanya muujiza wa kugawa bahari ikatokea nchi kavu, watu wakapita katika nchi kavu. Lakini muujiza wa Yesu ni mkubwa zaidi kwa sababu Yesu anatembea juu ya maji, kitu ambacho hakuna mtu anaweza kufanya kutokana na maumbile ya ulimwengu na ya kibinadamu, kwa sababu muujiza ni kitu kinachofanyika nje ya kanuni za kibinadamu. Sasa Yesu anaenda kinyume na kanuni za kibinadamu na kanuni za kimaumbile, na ndio hapo sasa tunasema ni muujiza mkubwa kutembea juu ya maji. Na wanafunzi walimuona, wakajua, wakatambua umungu wa Yesu, na akawaambia msiogope, kwamba Yesu yuko pamoja nao hata katika dhoruba, hata katika changamoto. Hawatakiwi kuogopa, wanatakiwa kuwa na imani. Na Ekaristi Takatifu ndio sasa kielezo cha uwepo halisi na endelevu, uwepo endelevu wa Yesu. Ni uwepo wa Yesu katika Ekaristi Takatifu. Inapokuwepo Ekaristi Takatifu, hatutakiwi kuogopa. Dhoruba zote za mahangaiko ya kibinadamu zinaweza kuwepo, lakini akiwepo Yesu wa Ekaristi Takatifu, yupo Mungu kati yetu. Ni muujiza mkubwa wa Ekaristi Takatifu ambao sisi tunauona na tunamsikia Yesu anayetuambia usiogope, mimi niko pamoja nawe. Ni uwepo halisi na endelevu wa Yesu katika maisha yetu. Lakini pamoja na mitume kuambiwa wasiogope, tukumbuke kwamba watu waliendelea kumtafuta Yesu, walimuona ni nabii, lakini pia walikuwa wanataka kumfanya kuwa mfalme. Walimfuata hata kule alikoenda ng'ambo ya pili. Na Yesu anapowaona na wao wanapomuona Yesu wanafurahi na wanamuuliza umefika lini hapa? Kwa sababu wanaona kwamba ni kitu kisichowezekana. Hawakusafiri pamoja naye, na wanaendelea kutambua kwamba ni Mungu. Lakini Yesu sasa kama kawaida yake anatumia fursa kuwafundisha kwamba nyinyi mnanitafuta. Je, mnanitafuta kwa lipi? Kwa sababu kumtafuta Mungu ni jambo jema kabisa, kumtafuta Mungu. Lakini tutamtafuta Mungu kwa lipi? Sasa tusipokuwa tunasoma neno la Mungu, tutajikuta tunamtafuta Mungu kwa ajili ya mambo yetu. Na hilo ndio kosa ambalo wengi tunalifanya. Tunaweza kumtafuta Mungu kwa nguvu zote, kwa muda wote, na hata kwa gharama kubwa, lakini tunamtafuta Mungu kwa ajili gani? Sasa tukisoma neno la Mungu ambalo ndio linaitangulia Ekaristi Takatifu, tukilijua neno la Mungu, tutajua Mungu tumtafute kwa ajili ya nini. Na ndio Yesu hapa anatufundisha vizuri kabisa, anasema maneno haya niyasome kama alivyo. Yesu akawaambia, Ninyi mnanitafuta si kwa sababu mnaona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Kwa hiyo watu walikuwa wanamtafutia Yesu mikate na sio ile ishara. Ishara maana yake nini? Ishara ni muujiza. Sasa wainjili Marko, Mathayo, Luka daima walitumia neno muujiza. Lakini Yesu katika Injili ya Yohane, huyu miujiza aliyoifanya Yohane anaiita ishara. Sasa Yohane anaposema ishara ana maana kubwa ambayo inamaanisha hata kwenye miujiza ya Mathayo, Marko na Luka iliyoandikwa kule. Ishara ni muujiza ambao ndani yake una ujumbe, na huo ujumbe ndio unaobeba nafasi kubwa kuliko muujiza wenyewe, na ndicho alichokuwa anataka Yesu. Kwa kweli ndio miujiza yote aliyoifanya Yesu ilikuwa ni ishara, katika maana kwamba ni muujiza wenye ujumbe ndani yake, na ule ujumbe ndio una maana kubwa zaidi kuliko muujiza wenyewe. Kwa hivyo muujiza hapa ulikuwa ni kuwalisha watu mikate au hata Yesu kutembea juu ya maji ni muujiza, lakini ishara sasa, huu muujiza utueleze kuna maana gani nyuma ya huo muujiza, ambayo sisi tunatakiwa tuitilie maanani zaidi hiyo maana kwamba Yesu ni Mungu ambaye anafanyika kuwa chakula kwa ajili yetu sisi. Tukumbuke kwamba hitaji la lazima kabisa la mwanadamu ni chakula na kinywaji. Bila chakula na kinywaji mwanadamu anakufa. Hilo ndio hitaji msingi la lazima. Na Yesu anaeleza Ekaristi Takatifu, anaipatia alama ambazo zina maana ya uzima wa kibinadamu, kwamba Ekaristi ijioneshe katika umbo la mkate na divai, chakula na kinywaji, ambavyo bila chakula na kinywaji mwanadamu hawezi kuishi. Hayo yote kutupa ujumbe kwamba sasa bila Ekaristi Takatifu Ukristo haupo, hauna uzima Ukristo. Bila Ekaristi Takatifu kanisa halipo, halina uzima kanisa. Ndio maana Yesu alitumia mkate na divai, yani chakula na kinywaji ambavyo ni hitaji la lazima. Katika yale mahitaji ya lazima ya mwanadamu yako manne: kuna chakula, kuna makazi, kuna mavazi na mawasiliano. Haya mahitaji manne. Lakini katika haya manne, la kwanza ni chakula ambalo ni lazima. Bila mavazi inawezekana kuishi, hatutakufa. Bila makazi tunaweza tukaishi bila kufa. Bila mawasiliano tunaweza kuishi bila kufa, lakini hatutafahamiana. Lakini kumbe bila chakula lazima tutakufa. Sasa Yesu ametumia hitaji la lazima la kwanza la mwanadamu la chakula kuonyesha kwamba Ekaristi Takatifu ni lazima iwepo katika kanisa, katika maisha ya Kikristo, ni hitaji la lazima kabisa. Sasa hawa anawaambia nyinyi mlinitafuta sio kwa sababu ya neno langu, bali kwa sababu ya mikate. Kwa hiyo manake mnautaka muujiza ambao ndani yake hauwaletei ujumbe wowote. Kumbe mnatakiwa mtafute ishara, yaani muujiza wenye maana ndani yake, wenye ujumbe ndani yake. Ndio analotaka Yesu, kwamba katika muujiza ule watu wasiishie tu kumuona Yesu ni nabii wakataka wamfanye mfalme ili awalishe chakula. Wamuone kwamba Yesu ni zaidi ya nabii, wamuone kwamba Yesu ni zaidi ya mfalme, waone kwamba hii ni ishara zaidi ya kupewa chakula, sisi tunapewa uzima wa milele. Maana chakula walichopewa kama mikate ile, baadaye waliona njaa, baadaye walikufa, kama Yesu alisema baba zenu walikula mana jangwani, lakini walishakufa. Kumbe chakula kinachokuja sasa, kinacholetwa na Yesu, yani Ekaristi Takatifu, inakuingiza kwenye maisha ya uzima wa milele ambayo kufa hakuna tena, haufi tena. Hayo ndiyo maana ya maneno ya Yesu kusema kwamba nyinyi mmenifuata sio kwa sababu ya ile ishara, ila kwa sababu ya mikate. Na anawaangalisha kwamba msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele. Kwamba shughuli zetu zote za kibinadamu tunazozitafuta sisi kwa mahitaji yetu, ambayo ni haki yetu kabisa kutafuta, lakini tusisahau kwamba kuna neno la Mungu, kuna Ekaristi ambayo vinatuletea uzima wa milele. Na ni haki yetu kabisa sisi kusikia neno la Mungu na kulitangaza, kuamini katika Ekaristi Takatifu, kuipokea na kuiabudu, ni haki yetu, na ndio pale tunapoingia kwenye uzima wa milele. Kwa hiyo chakula tukitendee kazi chakula chenye kuharibika, maanake tusibaki tu katika mambo ya kidunia yanayopita, tutafute chakula kile kinachodumu hata milele, yaani neno la Mungu na Ekaristi Takatifu. Na hawa kwa kweli wanaendelea kuonyesha ukarimu wao, kwa sababu bado walimuuliza swali, sasa tutazifanyaje kazi hizo za Mungu? Kwa sababu Yesu amewaeleza juu ya kufanya kazi za Mungu, maana kuamini. Wanaendelea bado kujifunza, kusikiliza, kumpa nafasi Yesu ya kusikiliza. Pamoja na kwamba waliingia kwenye kishawishi kibaya na wakamuingiza Yesu kwenye kishawishi kibaya, walifanya kosa, lakini bado wanamuonyesha Yesu ukarimu wa kusikiliza, kumsikiliza Yesu. Na Yesu ndio anawafundisha juu ya kuishi maisha ya imani. Na Ekaristi Takatifu ni sakramenti ya imani. Huwezi kuielewa Ekaristi Takatifu bila kuiamini. Huwezi kuiabudu Ekaristi Takatifu kama huna imani. Ni sakramenti ya imani. Yesu anasema kwamba hii ndiyo kazi ya Mungu, mwaminini yeye aliyetumwa yeye. Maana mumwamini Mungu na mumwamini Yesu. Sasa hapa tunajifunza pia jinsi ambavyo watu hawa walikuwa wadadisi na walijua vizuri historia yao na Mungu. Walikumbuka habari za jangwani miaka 40 ambayo Musa alisafiri na watu wale akiwaongoza, na walikula chakula bila kukifanyia kazi kwa miaka 40. Hawakufanya kazi, lakini walikula. Yesu anawaambia chakula kile walikula sio kiliwaletea uzima wa milele, ndio maana wote walikufa. Walikula jangwani, walizeeka, walikufa. Lakini chakula anacholeta Yesu sasa ni zaidi ya kile cha Musa. Musa alikuwa nabii, lakini Yesu ni zaidi ya nabii, ni Mungu. Anawaletea chakula kidumucho milele kitakachowaletea pia wao uzima huo wa milele. Anasema chakula cha kweli kitokacho mbinguni, kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima, yaani Yesu Kristo mwenyewe katika neno lake, katika Ekaristi Takatifu. Na Yesu anawafundisha juu ya mapenzi ya Mungu, kwamba mapenzi ya Mungu manake, yani nia ya Mungu manake, Yesu anasema kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Ule uzima wa milele tunaouongea ambao Yesu aliufundisha, ina maana kufufuliwa siku ya mwisho, kuingia kwenye maisha ya kweli pamoja na Mungu, maisha ya umilele. Sasa hiyo hatima yenyewe ya kufufuliwa siku ya mwisho na kuingia kwenye uzima wa milele, kwenye maisha ya kimungu, katika uhalisia wa kimungu, lazima hayo yote yatayarishwe na mwanadamu akiwa hapa duniani, katika kusoma neno la Mungu, kusikiliza Mungu anamwambia nini na kufanya kile anachotaka Mungu. Na anachotaka Mungu ndio Yesu hapa amekieleza. Yaani mapenzi ya Mungu ni kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini, yaani Yesu, huyu awe na uzima wa milele. Kwa hivyo imani yoyote ya Kikristo, imani ya Kikristo inaanzia kwa Yesu, inapata ukweli wake kwa Yesu na hatima yake ni Yesu, kama ilivyo Ekaristi Takatifu. Maisha ya Kikristo yanaanzia katika Ekaristi Takatifu, yanaendelea na kupata uzima wake katika Ekaristi Takatifu na yanaishia na kupata hatima yake katika Ekaristi Takatifu. Hayo ndio mapenzi ya Mungu. Yesu hapa ameeleza kwa maneno tofauti, na kanisa limetafakari na linasema Ekaristi Takatifu ni chemchemi ya maisha ya Kikristo, ni kiini cha maisha ya Kikristo na ni hatima ya maisha ya Kikristo. Kumbe Yesu hapa yeye anasema mapenzi ya Baba yangu ni haya, kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye ana uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Haya maneno hayana tofauti na mafundisho ya kanisa yanayosema Ekaristi Takatifu ni chemchemu ya maisha ya Kikristo, Ekaristi Takatifu ni kiini cha maisha ya Kikristo, Ekaristi Takatifu ni hatima ya maisha ya Kikristo. Maanake kufufuliwa siku ya mwisho kwa kumwamini Yesu katika neno lake katika Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo mpaka hapo tumejifunza sehemu ya pili ya muujiza wa Yesu, yani matokeo ya muujiza wa Yesu, jinsi Yesu anavyoshinda kishawishi ambacho watu walipata kishawishi. Shetani aliwaingia watu ili wampotoshe Yesu katika utume wake, lakini Yesu akasali, akabaki katika utume wake na akatumia fursa hiyo kuwafundisha mambo ya msingi kabisa na ya lazima ili waweze kuendelea kuelewa uzima ambao Yesu anatuletea, yaani Ekaristi Takatifu. Ndugu zangu, mpaka hapo tumejifunza vizuri kwamba hata sisi tunashawishika sana kuitumia Ekaristi Takatifu vibaya, kama ambavyo watu hawa walishawishika kutaka kumfanya Yesu awe mfalme. Tunashawishika mara nyingi kupotosha maana ya Ekaristi Takatifu, kupotosha uhalisia wa Ekaristi Takatifu kwa ajili ya mambo yetu, tukatumia vibaya, pengine hata tukakomunika, tukapokea Ekaristi Takatifu bila kuwa na maandalizi ya kujitakasa, au hata tukawa tumejitakasa lakini bado tukataka kutoka na Ekaristi Takatifu kwenda nayo mahali pengine kinyume na maelekezo ya kanisa na kadhalika. Basi kishawishi hicho Yesu alikishinda kwa kuwafundisha wale watu. Kwanza yeye mwenyewe hakukubali kuwa mfalme, Alisali na aliwafundisha watu wasiitafute Ekaristi kwa ajili ya mambo yao, wasikifanyie kazi chakula kinachoharibika, bali wakifanyie kazi chakula kinachodumu kwa uzima wa milele. Manake waitumie vizuri Ekaristi Takatifu kama Kristo mwenyewe alivyotaka. Kwa sasa niwakaribishe wenye maswali, wenye maoni, hata wenye nyongeza katika mafundisho yetu ya leo. Karibu.
Ninakushukuru sana Baba kwa mafundisho mazuri na ufafanuzi mzuri kuhusiana na mada yetu ya Ekaristi Takatifu kuelekea kongamano la Ekaristi Takatifu kitaifa. Na msikilizaji, kupitia 0222771734 na 0742700300, laini ziko wazi sasa. Unaweza ukatupigia simu moja kwa moja, lakini pia kutuandikia ujumbe mfupi wa maneno kupitia 0734069967. Ni kuombe tu msikilizaji, unapopiga simu yako jitahidi kuwa katika eneo tulivu na utumie vizuri muda wako kuuliza swali moja kwa moja ili kuruhusu na mtu mwingine pia kushiriki kipindi. Halo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele Amina, ni nani, uko wapi? Karibu.
Naongea na Mama Beti wa Jimbo Kuu Katoliki Songea. Asante. Kwanza kabisa namshukuru sana Baba Leonard Maliva kwa mafundisho mazuri yanayogusa ndani ya mioyo yetu. Swali langu ni kwamba je, mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo yanahitaji sana imani thabiti ya mwanadamu alionayo? Maana hata wanafunzi wake walipokuwa na mashaka pale chombo chao kilipopata dhoruba baharini, aliwaambia kwa nini hamna imani? Na pia Tomaso aliposikia habari ya Yesu kufufuka alisema kwamba sitaamini mpaka niguse mikono yangu, lakini baada ya kumuona aliamini. Na je, wale waliomwamini baada ya kuona ishara nao wana imani ya kweli? Asante, tumsifu Yesu Kristo.
Milele Amina, shukrani sana Mama Beti kwa swali lako. Ukitaka kujua kama mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristu yanahitaji imani thabiti na ya juu ya binadamu, endelea kuwa pamoja nasi na majibu tayapata kutoka kwa Padri Maliva. Halo.
Halo.
Tumsifu Yesu Kristu.
Lela tumsifu Yesu Kristo.
Milele Amina, karibu.
Na Kanuti Kamili Lubuva kutoka Mpwapwa, Parokia Bikira Maria Fatima, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Namshukuru Father Maliva kwa ajili ya mafundisho yake mazuri yanayohusu hasa Ekaristi. Nilikuwa na swali la kumuuliza kwamba Petro alipewa ufunguo na kwamba akaambiwa kwamba lolote atakalofunga duniani na mbinguni itakuwa limefungwa, na lolote atakalofungua duniani na mbinguni itakuwa limefunguliwa. Kama Petro kama Baba Mtakatifu wa kwanza, je, haya mamlaka ya Baba Mtakatifu yapo hata kwa maaskofu na mapadri au ni Baba Mtakatifu peke yake ndiye anayeruhusiwa kufunga na kufungua? Tumsifu Yesu Kristo.
Milele Amina, asante sana Kanuti kwa swali lako. Endelea kusalia hapo kwenye line. Hello.
Mapendo.
Daima, karibu.
Naitwa Beda Msofe kutoka parokia ya Rubugei. Nauliza, Bwana Yesu alisema kwamba ukiwa na imani ndogo kama chembe ya haradali, ndogo ya haradali, unaweza kuambia mlima huu ng'oka na ukakutii. Lakini pale alipowatuma wanafunzi wake wakatoe pepo, wakaja wakashindwa. Aliwaambia pia tena, kwa sababu wakamuuliza kwa nini tumeshindwa kumtoa huyu pepo, akawaambia kwa sababu ya imani haba. Swali langu hapo ni kwamba hapo nieleweje? Hapa anasema ukiwa na imani kidogo kama chembe ya haradali unaweza kuambia mlima huu ng'oka. Na pale wameshindwa kutoa pepo, akawaambia tena kwa sababu imani yenu ni haba. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele Amina, shukrani sana kwa swali lako. Basi ni kukaribishe Padri kwa kujibu maswali ya msikilizaji wetu. Karibu.
Asante, asante sana. Nianze na hili la mwisho kuhusu imani ndogo kama chembe au mbegu ya haradali. Haradali ni mti ambao mbegu yake ni ndogo sana, yaani hata ukiweka hiyo mbegu kwenye kiganja cha mkono unaweza hata usisikie kama ipo, ni ndogo sana. Yesu hapa alikuwa na maana kwamba imani haipimwi kwa ukubwa ama udogo, wala imani haipimwi kwa wingi au uchache. Imani inapimwa kwa ukweli, yani ukweli wake, kwamba hii ni imani ya kweli. Ndio alichotaka kusema Yesu. Ukiwa na imani ya kweli unaweza kuondoa, akasema unaweza kuhamisha mlima huu ung'oke uende baharini uende. Akiwa na maana unaweza kukishinda kishawishi chochote kile kwa sababu ya imani, kizuizi chochote, kikwazo chochote, changamoto yoyote. Sasa Yesu anaangaliza tuwe na imani ya kweli. Sisi mara nyingi tunapima vitu kwa ukubwa au kwa wingi, kwa udogo au uchache. Kumbe imani lazima iwe ya kweli.
Na kwa kweli hapa katika Injili hii inaongea juu ya Yesu Kristo, kumwamini Yesu Kristo. Ndio imani yenyewe inajionyesha hapo. Yesu ambaye tukimwamini, ambaye yeye ndio aliyetufunulia kwamba Mungu muumba ni baba yetu, lakini pia Mungu Mwana na Mungu Baba atatuletea Roho Mtakatifu. Na hivyo anapoongea mahali pengine juu ya imani haba, neno haba ina maana ya kidogo kama ulivyosema. Ndio maana Waswahili wanasema haba na haba hujaza kibaba, yani kidogo kidogo tunajaza, tunafikia ujazo. Sasa inategemea Yesu alikuwa katika muktadha gani. Tunaposoma neno la Mungu daima tuangalie kilichotangulia na kinachofuata, yani ule muktadha wake, context katika Kiingereza wanasema. Lakini pia lazima tuangalie Injili hii, mwandishi kama ni Marko au Mathayo au Luka au Yohane waliandika kwa malengo gani, yani walitumia nadharia ipi katika kufikisha ujumbe. Hilo ni la muhimu sana. Walikuwa wanamlenga nani, katika mazingira gani? Na ndio maana unaona kuna maneno yanatofautiana, lakini dhana inabaki ile ile. Yohane kwa mfano anaongea juu ya uzima wa milele, haongei juu ya ufalme wa Mungu, lakini ni kitu kile kile. Marko anaongea juu ya ufalme wa Mungu, lakini Mathayo anaongea juu ya ufalme wa mbinguni. Ni kitu kile kile, kwa sababu Mathayo hataji neno Mungu kwa sababu anawaandikia Wayahudi ambao wanaelewa amri ya Mungu. Sitaje bure jina la Mungu, wanaogopa, wamejipa hiyo nidhamu. Kwa hiyo wanaposema mbinguni wana maana ya Mungu. Sasa hivyo vyote lazima tuelewe muktadha wake na hayo yote niliyoyasema. Lakini Yesu anaposema punje ya haradali, ana maana haradali yani kuwa ni mbegu halisi, haitegemei ukubwa wake au udogo wake, inategemea ukweli. Kama ambavyo tunasema mtoto wa nyoka ni nyoka, kwamba nyoka ana sumu, hata mtoto nyoka mtoto naye ana sumu ile ile, kwa ni nyoka. Ndio maana yake kwamba ukweli wa kitu haubadiliki kwa sababu ya udogo au uchache wake, unabaki ukweli ule ule, haijali udogo au ukubwa ama wingi au uchache, ikiwa na maana imani iwe imani ya kweli, hatusemi imani kubwa. Ndio maana hata waliwahi kumwambia Bwana, tuzidishie imani, tuongezee imani, ndio akawajibu hivyo, akiwa na maana iwe imani ya kweli, sio kubwa au ndogo, ila ya kweli. Lakini kuna swali hapa lingine kuhusu Petro. Alipewa mamlaka hayo, manake kanisa ndio ilipewa mamlaka, kanisa linaongozwa na Petro kufunga au kufungua duniani, mbinguni. Sasa anauliza, je, hata maaskofu na mapadri wamepewa mamlaka hayo? Ni hivi kwamba Petro ni wakili wa Yesu Kristo, yani papa wa kwanza wa kanisa. Lakini papa waliofuata baadaye, mapapa wote katika mnyororo huo, tunawaita hawa mapapa pia ni mawakili wa Yesu Kristo hapa duniani na ni mahalifa wa Mtume Petro, maanake warithi wa kile kiti cha Petro, mapapa wote. Kwa hiyo mamlaka hayo wanayo. Maaskofu pia wanayo hayo mamlaka pamoja na papa, yani sio askofu kama yeye askofu, askofu akiwa na papa, kwa sababu maaskofu wote ni mahalifa wa mitume, ni warithi wa mitume. Yani kila askofu ni mtume pale alipo. Kila askofu ameingia kwenye urika wa mitume, ni mrithi wa mitume. Sasa askofu akiwa na papa, papa anapokuwa na maaskofu wake, wanayo hayo mamlaka ya kufunga au kufungua mbinguni au duniani. Hiyo ipo pale pale katika huo urithi, katika huo urika na huo uhalifa. Na swali la kwanza juu ya imani thabiti kwa ishara. Sasa huyu sikumuelewa vizuri sana katika swali lake kwamba Yesu amemwambia kwamba waliona ishara na kadhalika, na wakati mahali pengine Tomaso alisema nisipoona, mpaka alipoona ndio akaamini. Ni kweli kwamba imani yetu, kama nimemuelewa vizuri, imani yetu daima inahitaji vielelezo. Sisi ni wanadamu, katika saikolojia yetu daima tunahitaji vielelezo. Ndio maana unaona hata Mungu mwenyewe ili atukomboe. Kumbuka kwamba Mungu angeweza kubaki huko katika Mungu wake na angetukomboa, lakini alituletea ishara, taratibu za kuwatuma watumishi wake mbalimbali. Amefanya historia na sisi wanadamu hadi amemleta Yesu mwenyewe tayari ni ishara. Mungu anafanyika mtu, anakuja kukaa na sisi, anazaliwa kama sisi, analelewa kama sisi, isipokuwa tu katika dhambi. Yesu alikuwa mtu halisi kwa 100%, isipokuwa tu katika dhambi afanani na sisi. Hiyo ni alama tayari, ni ishara kwamba tunamuona Yesu anayetufundisha. Mungu ameweka ishara mbalimbali.
Yesu kaweka ishara mbalimbali, sakramenti kwa mfano. Sakramenti ni alama zilizo wazi zinazotuletea neema, ni ishara. Tunahitaji kuwa na vielelezo. Tunapomwona picha ya Yesu msalabani, sanamu ni kielelezo kinatupa sisi binadamu hata kisaikolojia kwamba hapa Yesu anaonyesha upendo wa Mungu uliojificha katika mateso ya Yesu katika kila kitu. Tunahitaji ishara. Ndio maana hata Tomaso alisema mimi nisipoona zile ishara, zile alama za mikononi, ubavuni, wapi, sitaamini. Ingawa hakuwepo pale msalabani. Tomaso hakuwepo pale msalabani. Pale msalabani alikuwepo Mtume Yohane, alikuwepo Bikira Maria, alikuwepo Maria Magdalena. Hawa ndio waliosimulia kwamba Yesu alitobolewa mikono na miguu na ubavuni, waliwasimulia. Lakini Tomaso aliamini kwa kusimuliwa na hawa waliokuwepo msalabani, yeye hakuwepo. Ajabu ni kwamba anapoambiwa Yesu kafika, amewatokea, anaweka masharti juu ya vitu ambavyo anavitaja, vitu ambavyo hakuviona, kwamba nisipoona makovu yake mikononi, miguuni na ubavuni sitaamini. Ni vitu alivyosimuliwa kwamba Yesu alitobolewa, hakuwepo chini ya msalaba. Sasa haya yote ni mambo ya kibinadamu, tunahitaji ishara. Ndio maana hata hao walimwambia, unatuonyesha ishara gani wewe tuweze kukuamini? Akamwambia ishara ni hiyo kwamba mafundisho yangu na kwamba mimi nafanya mapenzi ya Mungu, sifanyi nachotaka mimi. Ndio maana hiyo aliwaambia kwamba wasikilize kwa makini mafundisho yake. Ndio ishara yenyewe, wakaona kwamba ni mafundisho ya kimungu. Mimi sikulielewa vizuri swali hili, lakini basi naamini kama hakuwa na maana hiyo angeweza bado kuandika kwenye ujumbe, hapo kesho tutaendelea kulidadavua swali hilo. Na muda wenyewe ndio umeisha. Asante.
Ninakushukuru sana Padri, na nikualike kutuhitimishia kipindi kwa sala.
Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa mema mengi unaotujalia, lakini tunakushukuru kwa uwepo wako katika neno lako, uwepo wako katika sala zetu, uwepo wako katika hasa Ekaristi Takatifu. Tuendelee kuonja nguvu zako zitusaidie tuweze kumshinda shetani na tuweze kufurahia uzima uliotujalia. Unaishi na kutawala milele na milele.
Amina. Ninakushukuru sana Padri na ninakutakia utume mwema.
Asante.
Msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, mshirika wetu Radio Mbiu, sauti ya Faraja Kagera. Ndivyo ambavyo tunafikia tamati ya kipindi cha Katekisimu Katoliki Shirikishi. Ilikuwa naye Padri Leonard Maliva, paroko wa parokia ya Isimani na mkurugenzi wa utume wa walei jimbo Katoliki Iringa, ambaye ameendelea kutufundisha juu ya Ekaristi Takatifu kuelekea kongamano la Ekaristi Takatifu kitaifa ambalo litafanyika jimbo kuu la Dar es Salaam. Asante kwako msikilizaji ambaye umeshiriki pamoja nasi kipindi hiki, na ninakutakia wakati mwema. Mimi ni Agata Kisimba.
Katoliki shirikishi, yaelimisha watu wote.